Allô, Wilonja Didier, président fondateur de WIFFA, passionné d'élevage, de l'agriculture et des business, en même temps motivateur, mwenye sitachoka na kumotiver diaspora congolaise, diaspora ya baressortissants ya territoire yetu ya Fizi, batoto ya Baraka, juu ya maendeleo kunyumba, juu ya développement kunyumba, koma kudévelopper kwetu, koma kuleta maendeleo kunyumba. Okay, video yangu ya leo niko naenda kusemea toka atake mzazi, atake parent, tuéchanger hii idée yangu, ce que j'ai déjà constaté huku kwenye tuko mu diaspora, surtout nitasemea ku niveau ya Canada. Kuna kimwa kitu niko naona sisi ba immigrants bakongomani babembe, surtout nitasemea ku tribu yetu ya babembe. Mi naona système ya immigration jusqu'à maintenant tuko nashindwa kuielewa selon gisi iko na fonctionner. Mi naona à partir ya génération ya kwanza mu Canada ni génération yenye iko sacrifiée. Alors hii génération en tant que parent ni cha kwanza kintu tuweza kufanya pour que kwa kujien sortir mu ma défis mingi mingi, il faut tuna encourager batoto kwa kubainvestir sana mu éducation, mu masomo. Lakini kenye niko naona kenye tuko na jambrie mu mabitu sana, surtout kwanza niko naona maerreurs yenye tuko nafanya ni mu sport. Kweli ni mzuri mtoto wa mtu kuwa sportif, kufanya sport, kuwa joueur wa kabumbu, wa basket, wa hockey, wa volleyball, n'importe quelle discipline, mais ici sport iko destiné kwanza kwa watoto wa riche, parce que le sport ce n'est pas comme chez nous utapratiquer sport juu ya talent yako. Ici sport inaomba kwanza fortune ya mingi, inaomba franga, après talent ndio inakuya baadaye. Tuko naona kabisa ce n'est pas sport haiko destiné ku batoto ya si ba immigrants, surtout ba revenu yenye iko kidogo, parce que sport ça demande trop de l'argent, ma équipement, kulipa bakocha, ma voyage, manini. Sasa unakuwa kukuta wewe en tant que parent, peut-être salaire yako ni kidogo, peut-être salaire ya bazazi ni kidogo, unapenda uende kuinvestir moyens yako yote mu sport ya mtoto. Or kila siku naambiaka watu inchi hawezi kuwa développée juu ya sport, wala sport hawezi kudévelopper inchi, parce que sport kweli ni une chance sur 100 000, une chance sur 100 000, unaelewa? Lakini masomo, mtu yote mwenye alisoma tu, mtoto yote mwenye alisoma ni lazima ajien sortir mu maisha. Chose grave, niko naona, j'ai déjà constaté avec yangu miaka yote ya kutosha yenye nisha ishi huku Canada, niko naona bazazi bote baliinvestir batoto yabo mu sport kuliko kubainvestir mu masomo, résultat yabo ni zéro. Mtoto kushindwa na masomo, bahati mbaya kuko benye bako naingia madrogues, kuko benye bako naingia banaingia mu mabangi, kuko benye banashindwa na masomo. Sasa unakuwa kukuta avenir ya mtoto mwa nchi ni masomo. Kama anasoma, akipata éducation mzuri, akifanya masomo mzuri, atakuwa na maisha yake mzuri. Lakini unakuwa kukuta majorité na témoignage niko nazo, batu bote baliinvestir mu batoto juu ya sport, en tout cas réussite iko kidogo sana tena sana. Imagine sport huko kwanza, au moins mtoto wa chini ya 18 par année iko na coûter au moins 10 000 dollars ku sport yote tu, ndo franga fortune tu, bado hiyo muda. Na mimi niko nasema en tant que parent wa bagarçons benye bako nafanya sport, naona ma challenge zenye ziko emo unampeleka donc unakuwa na discipline kwanza, ukuwe na huyo muda. Kuna kipindi unaacha hata kutumika juu ya kupeleka mtoto ku sport. Kufika huko ku sport kuko vitu vya mingi vya gizagiza, vitu vya mingi vya gizagiza, corruption kwa kocha. Unakuwa ukuta mtoto yako quelque soit ataweza kuwa na ile talent, unakuwa ukuta abata mutia mutere, kocha iko corrompu. Kuko compétition moya ya kabambi, unakuwa kukuta bariches bako na influence bakocha sana kupatia yani bariches, cela veut dire batu benye bako na mamoyens bako na influence bakocha sana kuwapatia mapourboire, manini, macadeaux juu ya batoto yabo bakuwe mbele. Sasa unakuwa kukuta Weye hiyo mamoyens hauna, par exemple inafikia hatua ma voyage, mtoto wa voyage ende huku tu, sasa coûte de l'argent. Kocha kuna kipindi iko napewa ma 10,000, ma 15,000 juu mtoto wa huyo mtu akuwe mutere kila wakati. Sasa unakuwa ukuta wewe olie bo, kama vile ushauri wangu atake immigrant, atake niveau yetu ni kidogo, sisi ulia kuinvestire batoto mu sport sana, tuinvestire batoto yetu sana mu éducation. Zile franga zenye ungeenda kudépenser mu sport, utaza kudépenser hizo hata kwa macours du soir, kwa kumnunulia vitabu, kwa kumpeleka zimoja kumwaimua maécoles yenye iko ya niveau ya yulu sana, utaza kumtafutia hata wengine ba professeur bakumoccuper juu ya nini ajien sortir mu masomo, parce que masomo ndio maisha yake ya kesho. Masomo aishagi mukichwa, quelle que soit les connaissances, lakini sport iko na malimite. Unaweza kukuta watoto wetu wa mingi après ma déception ya kutokwanza kupata kuwekwa mutere, ya kutokwenda mbali, unaweza kukuta alishindwa na masomo. Atafanya hiyo, unakuwa kuta mtoto alikulia Canada, alikuwa Canada kingali mtoto, hana hata imoya papier ya collège wala ya université, wala il arrive des fois na anakosa hata papier ya école secondaire, ya secondaire 10 wala secondaire, oh, ya secondaire 11 wala secondaire 12, ina dépendre na province yenye koemo. Kumbe mimi ushauri wangu hata ke mzazi, sisi ba immigrants, sisi babembe, tuinvestire batoto yetu sana mu éducation. Kweli sport c'est normal juu imugarde mu bonne santé, mpatie discipline mzuri, lakini tusiendi kabisa kuikamata na impact ya kabambi, parce que revenu yetu haiko nafikia kurépondre vile na maréalité yenye iko mu sport. Sport ku Bulaya majorité iko destinée ku batoto ya bapatron, ku batoto yenye bazazi bako na mamoyens. Na kama vile nilisema kweli kuko benye bako na jan sortir, mimi naitaga iko une chance sur 100,000. Sasa kuje kujikuta atakuwa na bahati gani mpaka apate ile chance akwe kama vile P.K. Subane wala akwe kama vile nani Mbappe wala akwe ku niveau ima niveau ya yulu. Kumbe sisi génération ya kwanza ni génération niko sacrifié. Tuchukue batoto yetu tuinvestir sana mu masomo. Sport tuone kama vile ni kitu cha kawaida tu, mtu ataweza kufanya sport juu ya kutengeneza afya yake, juu ya kutengeneza mwili wake, juu ya kujidistraire, juu ya kwingine occupation, lakini sikuwa occupation ndio itakuwa peut-être itamsaidia mtoto mu futur wala mu maisha yake. Ndio ushauri wangu ni kwa taka twende kufuata hiyo maidées atake bazazi.